Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imeionya Lebanon kutoingilia kati vita vya Iran na Marekani. Wakati ambapo mashinikizo yanazidi kuongezeka na namna ambavyo kila upande unaeleza ulivyojipanga katika operation ama katika vita, Israel ambayo ipo upande wa Marekani imeionya Lebanon kwamba haipaswi kuingilia vita vya Iran na Marekani. Israel imesema kwamba itafanya mashambulizi makubwa nchini humo na kulenga miundombinu ya raia ikiwa wapiganaji wa Hezbollah wataingilia vita vya Marekani nchini Iran. Wakati huu inatajwa kwamba kundi hilo la Hezbollah lina mfungamano mkubwa na serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, hasa jeshi la IRGC, na hivyo imetangaza kwamba lazima liingie vitani dhidi ya Marekani, ambapo kama itaamua kuishambulia Iran hawatakaa kimya. Taarifa hii ni kulingana na maafisa wawili waandamizi wa Lebanon. Maafisa hao waliozungumza wameeleza wakisema kwamba Israel imewasilisha ujumbe usiokuwa wa moja kwa moja kwamba utaanzisha vita kali dhidi ya kundi la Hezbollah endapo litaamua kuingilia kati na kuungana na upande wa Iran katika mapambano dhidi ya jeshi la Marekani. Inatajwa kwamba Hezbollah wakati huu imepata silaha za kutosha na imejiandaa vilivyo. Hata hivyo, imeelezwa pia kwamba makundi mengi ya wapiganaji katika eneo la Mashariki ya Kati ambayo yalidaiwa kuungwa mkono na Iran kwa muda mrefu yamejiandaa vilivyo kwa ajili ya mapambano. Na moja kati ya jambo ambalo wakati huu Marekani pamoja na Israel wanatazama ni kwamba vita hivi vitayaunganisha makundi mengi ya wapiganaji katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, huku Iran ikisema itaishambulia vibaya Israel katika kipindi cha vita endapo Marekani itaamua kufanya shambulizi. Licha ya kushambulia maeneo yenye ngome za kijeshi, lakini Iran pia itaishambulia vibaya Israel. Kadhalika ni namna ambavyo makundi haya ambayo yanatajwa ikiwa ni pamoja na Hezbollah, lakini pia kundi la wapiganaji wa Kihuthi kutoka nchini Yemen, kadhalika na makundi mengine yaliyopo nchini Iraq ambayo yanadaiwa yameshaweka wazi kuungana na Iran katika mapambano. Hii inafanya viongozi na washauri wakuu wa rais wa Marekani Donald Trump waamue kuachana na mpango wa kuishambulia Iran kutokana na kwamba vita hivi havitakuwa vita vya upande mmoja, ni vita vya pande nyingi ambavyo Iran itatumia washirika wake katika mapambano. Waziri Mkuu wa Lebanon Nawaf Salam kwenye mahojiano yaliyochapishwa kwenye gazeti moja nchini humo ametolea wito kundi la wapiganaji wa Hezbollah kutoingiza Lebanon kwenye janga jingine. Iran na Marekani wanataraji kufanya awamu ya tatu ya mazungumzo ya nyuklia mnamo Alhamisi huko Geneva, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Oman Badru Abdul Said amesema siku ya Jumapili kwamba mnamo Alhamisi mazungumzo yatafanyika kwa mara ya tatu, huku wasiwasi ukizidi kuongezeka kuhusu hatari ya mashambulizi ya kijeshi kati ya Marekani na jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, Iran bado ipo katika mkakati kwamba endapo itashambuliwa italipa kisasi kikubwa ambacho hakuna ambaye angedhani katika nyakati hizi. Na mataifa yote kwa maana Israel pamoja na Marekani yanatambua vyema hali ilivyo nchini Marekani, na kwamba hofu ni kwamba vita hivi vitachukua muda mrefu, vitatumia gharama kubwa, lakini pia vitaingiza mataifa hayo katika machungu mazito. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Tutakufahamisha zaidi ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu kupitia The World News, utaweza kufahamu.